Hi everyone, thank you very much for tuning in. Karibu sana, hii ni Mwananchi Digital. Kama ndio leo unaungana na sisi kwa mara ya kwanza, ni kusihi sana usubscribe ili upate taarifa ya kila ambacho tunakuwa tunakiweka hapa. Mimi naitwa Anna Portness. Na unajua kwamba tukiwaga hapa tunakuletea mambo mazuri mazuri, and today tumepata fursa ya kukutana na kaimu mkurugenzi mtendaji wa Vodacom Tanzania, Miss Hilda Bujiku, ambaye amekaimu nafasi hii ana miezi miwili sasa. Yes. And you're doing very well, by the way. Hongera sana.
Thank you so much. Asante sana.
So tutazungumza naye mambo mawili matatu kuhusiana na safari yake, lakini kazi zake kwa Vodacom na mambo mengine kama hayo. So nikusihi sana ujumuike na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. I know you're going to like it. Karibu sana. Hi Hilda.
Hello, Anna, how are you?
How are you?
I'm good. How are you?
You look amazing.
Thank you so much. Nashukuru sana. Asante.
Okay, nashukuru sana kwa kuchukua muda wako kukubali kufanya hii interview na sisi. We feel honored kuwa na wewe hapa. Okay, kuna watu ambao tulifurahia sana baada ya uteuzi wako ule kukaimu hii nafasi kama mwanamke na Mtanzania wa kwanza kwa Tanzania. Hongera, hongera, hongera sana.
Asante sana.
Okay, how is it so far, by the way?
Ah, so far so good, to be honest. Unajua wakati mwingine tunajiuliza, wakati mwingine unajiuliza kama kibinadamu tu kwamba Mungu wangu nitaweza kweli hii kazi? Ila nikwambie, when you put your mind into something, it can be done.
Yes.
Nina msemo wangu mmoja, inawezekana na inawezekana kufanyika. Kwa hiyo kwa kweli na enjoy kwa sasa, lakini niseme nina enjoy kwa nini? Kwa sababu pia kuna watu ambao timu yetu jamani iko, tuko karibu, tuko very strong and supporting each other. Kwa hiyo katika hiyo close, hiyo closeness wa team, ukaribu wa timu yetu, pamoja na nazungumzia Exco team but nazungumzia Vodacom family kwa ujumla, jinsi tunavyofanya kazi kwa kweli tunatiana moyo pia sana.
Karibu.
Ni mazingira ambayo yanakufanya kila mmoja anataka ushinde, kila mmoja anataka ni pride moment, ni proud moment kama team. Kwa hiyo kwa kweli nina enjoy kwa sababu nina support system ambayo ni kubwa, familia yangu, pia bodi yetu ya Vodacom, unajua Tanzania na yenyewe ina support. Kwa hiyo nina enjoy kiufupi.
Hii nafasi, kupewa hii nafasi umeipa uzito gani? Yani baada ya kupewa hii nafasi kuishikilia ili, yani uzito gani umeichukua?
Kiuzito wake, Vodacom ni kampuni kubwa.
Yes.
Kuongoza Vodacom Tanzania sio jambo dogo. Uzito huo wa kampuni ilivyo na brand kama ya Vodacom nimeichukulia hivyo hivyo kwa uzito wake na nimeipa my attention na focus nzima, but kama nilivyosema na support system ni kubwa sana. Kwa hiyo hata mimi nimeichukulia kwa ukubwa wake kama brand yenyewe ya Vodacom ilivyo.
Okay, that's good. Sasa tuanze moja kwa moja. Hilda ni nani? Safari ya Hilda ilianzia wapi? Tunakuona tu hapa Vodacom, nyuma tulikuwa tujui ulikuwa unafanya nini. How did you get to where you are today?
Ndio.
Kwa ufupi tu.
Mimi ni Mtanzania, proudly Tanzanian.
Okay.
Nikizungumzia elimu yangu kidogo nilipoanzia, kwa sababu nadhani labda itaweza pia kuwa encourage wengine na probably kuinspire hata wengine. Mimi nimeanzia elimu yangu shule ya msingi Makuyuni, vijijini kabisa, Moshi vijijini. Na nimezaliwa na mama ambaye ni mwalimu. Kwa hiyo unajua ukiwa mtoto wa mwalimu unajua jinsi ni mwalimu wa primary school. Unajua ukiwa mtoto wa mwalimu lazima uwe una discipline fulani, eh?
True.
Ehe, na mamangu alikuwa yuko very proud kwa kazi ambayo alikuwa anaifanya. Yaani kwake yeye pride yake ya kwanza ni mtoto wake anafanyaje, kwa sababu unaanzia hapo
Na wanamwangalia huyu ni mwalimu, mtoto wake ana behave vipi?
kabisa mtoto wake yukoje. He.
Yes.
Kwa hiyo pamoja na hayo mimi nadhani I'm proud kwa sababu nimelelewa katika mazingira hayo. Nimeendelea kusoma vizuri tu, nimeenda private secondary schools na za kawaida kabisa hizi. Nilienda Shinyanga huko nikasoma Buhangija, sijui kama unaifahamu hata hiyo shule. Secondary school labda huifahamu, lakini nimesoma kule kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha kidato cha nne. Nimemaliza kule, nimeingia Arusha Sekondari. Nimemaliza kidato cha sita, nimeingia chuo Mlimani hapa University of Dar es Salaam, nikasoma Bachelor of Commerce in Accounting miaka yangu mitatu, nikapata degree ya Bachelor of Commerce in Accounting, nikafanya mitihani yangu ya Certified Public Accountant, CPA, nikafaulu. Basi nikaingia kazini moja kwa moja. Nimeingia kazini hapa Vodacom, lakini kabla ya hapo nadhani nilianza na kampuni nyingine ya simu. Nikafanya pale miaka 6, hapa nikaingia Vodacom 2012, na katika kuingia katika kazi hii ya Vodacom, niliingia in finance.
finance department. Kwa hiyo nimekuwa nikikua karibia kila mwaka, nilikuwa ninafanya kitu tofauti na nilichokuwa ninakifanya, kwa sababu unajua unavyopewa platform ya kusema kwamba wewe only the sky is your limit.
Yes.
Ukipewa hiyo platform na support nzima, wewe basi utakuwa una grow kwenye career yako. So commitment, hard working, but also teamwork na support ambayo Vodacom ilikuwa inanipa toka nimeingia, nimewajoin 2012, miaka 10 sasa, mpaka kufikia hapa, kwa kweli ni kubwa sana na imeniwezesha na mimi kufika hapa nilipofika.
No.
So it can be done, especially ukiweka malengo na moyo na commitment into that na nia yako ukiweka, it can be done
Mania. Amazing. Watu wanaweza kufikiri labda ameenda akasoma nje, akatoka, akafanya nini, kumbe hapa hapa umemalizia Bongo kuanzia primary mpaka chuo kikuu umesoma hapa hapa. That's very good.
kabisa hapa hapa. Na kingine labda cha kuongezea tu, katika kusoma hapa sikumaanisha kwamba pia nimefanya kazi hapa hapa miaka yote.
Yeah.
Katika again kwa platform ambayo unaipata, nilipata miaka 2.5 ya kwenda nje kwenye kampuni yetu, kampuni dada ya kwetu ya Vodacom ambayo inaitwa Vodacom Lesotho, iko kusini mwa Afrika, ambapo nimeenda kwa miaka 2.5 na kule nimeenda kama mkurugenzi wa fedha kwa miaka hiyo 2.5.
Amazing.
Kwa hiyo hebu angalia opportunity ambayo inakuja. Nimesoma born and raised here.
Yeah.
Kila kitu nimesomea hapa, lakini tume export talent kwenda nchi zingine kule.
Yeah. Okay. That's very good.
Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujivunia. When you put your mind into everything, it is possible and it can be done.
Okay. Na Hilda alikuwa ni mtu ambaye labda katika ufanyaji wako wa kazi ni mtu ambaye ulikuwa ukishamaliza kazi zako, do you hang out with friends, unatoka, you have fun, au ni yule mtu ambaye alikuwa anafanya kazi sana? That's why wanasemaga hard work, lakini labda kuna ile muda mwingi unapenda kufanya kazi au ulikuwa unatoka na marafiki zako, ulikuwa na maisha yapi?
Kwa kweli nimekuwa na balance life, hard work but also you need to party hard. Kwa hiyo I'm a very outgoing person vile vile. Kwa hiyo pamoja na kazi nilizokuwa nazifanya, commitment, hard working, naweka masaa mengi kwenye kazi, lakini pia nilikuwa sisahau kuishi maisha yangu mimi kama mimi. Social life pia ilikuwa part of my life. It is part of my life until today.
Okay.
Sema tu labda viwanja ambavyo maybe siji viwanja ambavyo unakuwepo wewe, lakini mwisho wa siku na mimi ninakuwepo, natoka naenda kwenye viwanja huko kwa sababu inabidi wakati mwingine kurefresh.
Ulikuwa unatoka. Yeah.
Ukiwa na clear mind, it's easier even to focus, eh?
Okay.
Ukiwa your mind is cleared, it's easy. Kuna na kila mmoja ana the way ya ku clear mind na ku refresh.
Very true.
Mimi ni of course ni kutoka kidogo, kufanya mazoezi kwa sana. Ehe, but vile vile kwenda kwenye kufanya mambo mengine ya kijamii, kutembelea ndugu, jamaa, marafiki. Hizo zote zinasaidia ku refresh na kuweka our minds ready to focus into other things.
Okay. I know sasa hivi majukumu yamekuwa makubwa, yameongezeka, watu wanakuangalia wewe, everything it has to go through you na kila kitu. Sasa nataka kufahamu, how do you manage your time kwa huku ofisini, lakini family time pia, how do you do that?
There's always time for everything. Ni swala tu la kuprioritize mambo yako. Ukiapa kipaumbele mambo na ukayapanga vizuri, unapata muda mzuri. Siku ina saa 24. Tunafanya kazi hapa sawa, muda mwingi inabidi kuweka kutumia katika kufanya kazi ofisini, lakini nadhani muda pia wa familia ni muhimu sana ukautenga. Kwa hiyo mimi kwa kweli na muda wa familia, nina muda wa kufanya mazoezi, kujijali mimi mwenyewe, nina muda pia wa kutembeleana na marafiki na ndugu jamaa na marafiki vile vile. Kwa hiyo jipangilie muda wako mwenyewe, uweke vizuri, it's possible, it can be done.
Okay. Mimi nafurahi nikiona wadada, wamama, wanawake wanapanda juu, wanashika nafasi za juu. I feel very good. Sasa kama mwanamke wa kwanza kwa hapa Tanzania kushika nafasi hii ambayo ulikuwa nayo sasa hivi, unatumia vipi nafasi ulionao sasa kwa ajili ya kuinua hawa wanawake wengine ambao wako chini wanakuangalia na wanatamani someday kufika sehemu ambao uko wewe?
Mimi nadhani nina kile kitu nachokiita naturally napenda kufanya kazi na napenda kuencourage wanawake sana. Hata hapa ofisini naongea na wadada wetu, wadada ofisini, wanawake ofisini mara nyingi sana kusema kwamba it's possible and probably hata mimi kufika hapa kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa ina inspire watu wengine na kujaribu Kurelate kusema kwamba it is possible also na sisi kama sisi tukiangalia na tukiweka kitu ambacho labda Hilda, kwa yote ambaye ananiangalia, Hilda amekiweka, amekifocus on, naweza nikafika pale pale alipofika na yeye, ama maybe closer to that. Kila mtu na ambitions zake anazozitaka. Kwa kweli kwa wanawake wenzangu, it is possible. Najua tuna majukumu mengi sana kama wanawake ya kulea familia, tuna majukumu ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu we can multitask. Ndio tunaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. It is possible ukishaweka akili yako kwa kila kitu, na tuwe na ambition, tuwe na ambitions zetu, na ukiwa na ambitions, ukiwa unataka na plans, uwe na jinsi gani ya kufanya uweze kufikia hizo ambitions zako. So wanawake tusijirudishe nyuma, tumeona imetokea, tuna rais wetu sasa hivi. Nadhani pia mwezi wa kwanza nilikuwa announced kama mkurugenzi wa fedha wa Vodacom, na hii ni inaweka historia kwa sababu nadhani ni mkurugenzi wa kwanza Mtanzania wa Vodacom kabla ya kuwa kaimu mkurugenzi mkuu.
Yes.
Mwezi wa kwanza ni mkurugenzi wa kwanza wa fedha wa Vodacom kama local Mtanzania, but importantly mwanamke.
Yes.
Kwa hiyo inatia moyo na inatia hamasa, lakini haikuja tu hivi hivi, kulikuwa kuna efforts ambazo nimeziweka.
Yes.
Nilitoka mimi ni mwepesi mno wa kuomba kitu, kunyosha mkono kwamba nataka nifanye kitu hiki hapa.
Oh.
Siogopi kujaribu.
Oh.
Siogopi kujaribu kitu chochote, na nikiwa ninakiamini hiki kitu ninanyoosha mkono na kuomba kwamba can I try that? Not actually can I try, can I do it?
Can I do this?
Can I do this? Na lakini pia nasoma sana.
Yeah.
Ninasoma, unaweza kuuliza tena labda unapata wapi muda wa kusoma na wa kuangalia familia? Again, time for everything is there.
There's time for everything.
Kwa hiyo nasoma sana vile vile.
Yeah. Ni kipaumbele.
Absolutely.
Yes.
Absolutely. So tunaweza, na sio kwamba tunahitaji tuwezeshwe, no. Tunajiwezesha wenyewe na tunaweza.
Wow.
Each platform ambayo tumepewa tuitumie.
Tuitumie. That's very good. Ushauri wako nimeuchukua.
Okay.
Nitaongeza nitaufanyia kazi.
That's good to hear.
Okay, tumeongea sana kuhusiana na maisha yako na nini na nini. Sasa hebu tuzungumzie sasa kuhusiana na Vodacom kama kampuni. Ni kampuni kubwa sana ya kimtandao. Nataka kufahamu kwenye swala la tozo. Juu serikali bwana imepunguza tozo za mitandao ya simu.
Ndio.
Kwanza kama Vodacom nyinyi imewanufaisha vipi, mmenufaika vipi na hii kupungua kwa tozo?
Kwa kweli kwanza nishukuru serikali kwa kupunguza tozo za miamala ya simu. Ni kitu ambacho kwa kweli tumekifurahia sisi kama Vodacom, mimi kama kaimu mkurugenzi mkuu wa Vodacom pia. Na ni kitu kizuri kwa sababu ukiangalia sasa hivi watumiaji wengi wa hizi huduma za mitandao ya fedha, mobile money tuseme. Ukiangalia sasa hivi tuko wengi ambao tunatumia hizi. Na ukiangalia agenda ya serikali ya financial inclusion sana sana kwenye ile wanaita ni 5 years development goals za serikali, tunataka tufikie level nzuri ya hii financial inclusion. Ukiangalia wewe coming from kwenye agenda ya financial inclusion, ni nani ambaye ameaccelerate kwa kuanzisha hii mobile money? Imeaccelerate sana hii agenda ya serikali ya financial inclusion, na financial inclusion inasaidia vitu vingi sana katika economy kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kupunguza hizi tozo za miamala zinasaidia basi hizi transactions zetu za kwenye miamala, hii miamala yenyewe inakuwa affordable. Kwa hiyo watu wengi wataendelea kutumia hii miamala na tutafikia yale malengo yetu ya financial inclusion kutokana na 5 years development goals za serikali. Kama Vodacom tumelipokea hili kwa mikono miwili na tunaishukuru serikali kwa hiyo. Lakini pia kwa upande sasa wa Vodacom, japokuwa sawa kama kwa upande wa serikali tunasaidia kusupport hiyo financial inclusion agenda, but hata sisi kwetu sisi tulipoteza sana miamala mingi, na hii miamala hata sisi inatuletea hela kwa namna moja au nyingine kwa upande wa revenue. Kwa hiyo wakati miamala imekuwa implemented au tozo za miamala zimekuwa implemented, tulipoteza karibia asilimia 30 ya mapato yetu. Pato letu la mwezi kwa mfano au mwaka tulipoteza karibia asilimia 30. Kwa hiyo tunategemea basi kwa hizi Transactions kurudi, kwa sababu sasa issue ilikuwa ni affordability, kwamba ilikuwa ni ya gharama sana.
Yeah.
Na kwa kuwa ni ya gharama sana, mtu anaona labda nisiendelee kutransact ama ana transact lakini ana balance kidogo. Kama nilikuwa nafanya miamala 10, napunguza nafanya miamala miwili, mitatu.
Anafanya miwili, yeah.
Kwa hiyo kwa hilo kidogo lilikuwa lina changamoto kwetu sisi upande hasa wa mapato. Kwa hiyo tulipoteza kiasi kikubwa tu cha revenue. Na hizi ripoti zetu ziko nje pale. Unajua sisi ndo listed company, the only listed company in terms of mobile network operators in Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaenda tu ukaziona, ni public information, na tumezungumza kiukweli, na tulikuwa tunaomba na tunaendelea kuengage na serikali na tunafurahi tunavyoona hili limejitokeza kwa hivi.
Okay.
Tunaamini kwamba hii miamala ilivyopunguzwa, tozo za miamala zilivyopunguzwa, tunaamini kwamba tutaanza kuona volume zikianza kurudi, na mwisho wa siku hata ile revenue tulikuwa tumeipoteza, yale mapato tulikuwa tumepoteza, basi with time yataanza kurudi, na itainufaisha serikali pia kwa upande wa kodi zingine ambazo zipo za mauzo, kwa mfano sales tax, kuna excise duty, kuna VAT, na uhakika pia hiyo ilikuwa imepungua kwa upande mmoja au mwingine.
Yeah. Yeah.
Lakini pia tulipata tozo kwa sababu zilikuwa gharama zilikuwa kidogo zina changamoto zake. Kwa hiyo ni kitu ambacho haijarudi bado miamala yote kwa sasa hivi, it will take time.
Okay.
Ni kwanza tu ndo tuna mwezi mmoja toka punguzo limekuja, ila tuna bado we are positive kwamba tutaona mabadiliko makubwa mbeleni.
Yeah, I know. Mabadiliko. Hopefully. Yeah, okay. Unaweza ukasema kitu gani ambacho kinawatofautisha nyinyi Vodacom, yani you're proud of na kinawatofautisha na makampuni mengine?
Kwa kweli mimi nadhani brand yetu nadhani ni nzuri kama personally I'm proud of Vodacom brand.
Yeah.
Nadhani hata wateja wetu wanatuambia hivyo kwa sababu huwaga tunafanya hizi survey za hapa na pale kumsikia mteja. Kuna kitu tunaita net promoter score. Kwa tunaangalia mteja anasemaje, akiangalia huduma zetu, akicompare na huduma anakopata sehemu nyingine. Na wala hatuangaliagi kwenye huduma za mitandao tu, tunaangalia hata huduma za makampuni mengine. Mteja anakuwa satisfied kiasi gani. Na tunaangalia wateja wanaotumia huduma zetu na hata wateja ambao hawatumii huduma zetu, kwa sababu kama hutumii huduma zetu utakuwa unasikia huduma zetu kwa mtu mwingine.
Yes.
Kwa nasema japokuwa situmii huduma zenu Vodacom, ila najua nasikia you guys mko vizuri. Kwa hiyo wateja wanatuambia kwamba wanapenda huduma zetu. Changamoto zinakuwepo pale pale vile vile ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi, tunazijua na tunawasikiliza wateja wetu wanachotuambia. Lakini mimi nadhani we have a strong brand kama Vodacom, na sio najivunia tu, na wateja nao wanatuambia hivyo.
Okay.
Pia nataka kuamini pia wateja wanatuambia tuna network nzuri.
Okay, that's good.
Na network nzuri ni kwamba tumeweka hela, tumewekeza na tunaendelea kuwekeza, kwa sababu what matters kwetu sisi, it is a good customer experience.
Yes.
Mteja akifurahia huduma zetu atarudi tena na tena na tena. Hata wewe na uhakika ukienda unakwenda kwa huduma za kawaida tu za kidada kwa mfano.
Mnazidi kunufaika.
Ukienda saluni ukasuka nywele vizuri unarudi tena.
Ukiridhika unarudi tena. Yes.
Ukienda kupaka makeup ukaridhika unarudi tena, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo na sisi tuna imani hiyo, mteja akipenda huduma anarudi tena, lakini muhimu zaidi anamwambia na mwingine njoo kwenye huduma hizi
Yeah. Na mwingine twenda, mnapata wateja wengine na wengine na wengine.
kabisa. Kwa hiyo mimi naamini brand yetu iko strong, ni nzuri in comparison.
That's right.
Naamini tuna network nzuri in comparison across Tanzania. Teknolojia pia we are ahead when it comes to technology advancement, na tutaendelea vile vile, na kama kutakuwa kuna any future technology ambayo itakuja hapa Tanzania, basi kampuni ya kwanza kuleta hiyo teknolojia mpya itakuwa Vodacom, hamna kampuni nyingine.
Amen. Amen. Tukiwa tunamalizia kabisa ili nisikuchoshe, Vodacom ni moja kati ya kampuni ambazo yani mmekuwa mkiwekeza sehemu tofauti tofauti. Nimeona mna Mkulima, mko kila mahali mnajaribu kugusa maisha ya Watanzania kwa namna moja ama nyingine. Labda nataka kufahamu yani mikakati gani ambayo mmeweka sasa kuhakikisha kwamba mnawafikia Watanzania wote wa level zote?
Ndio. Umetaja kitu kizuri sana cha Mkulima. So sisi ukiangalia ana vision yetu inaposema kwamba, nikizungumza tu labda kwa Kiingereza, to lead Tanzania into the digital age and change lives through technology.
Yes. Yes. Okay.
Tuna teknolojia. Teknolojia inaweza ikafanya vitu vingi sana. Ukiangalia sasa hivi uchumi wa Tanzania tunaenda na sisi tuna drive uchumi wa kidijitali, the digital economy. Kwa hiyo katika ku drive digital economy, the enablers are the tech companies, right? Na sisi tupo, na ndio maana tunasema hata kama kuna teknolojia ambayo inakuja ya hali ya juu, Vodacom tuko tayari kuwa katika that forefront to bring that technology.
So,
Now nikiangalia kwamba tunafanya nini kuwafikia watu wengi, tunajua kwamba ukiangalia network coverage kwa mfano, mitandao, tuko wapi?
Yeah.
Tuko karibia kila mahali.
Yeah.
Tuko karibia kila mahali. Kilichobaki sasa, na tutaendelea kucover kila mahali kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata hizi huduma na kila Mtanzania ananufaika na hii digital economy au uchumi wa kidijitali. Na tunaangalia sio tu kwamba tunaweka labda mnara somewhere huko vijijini, tunakuwekea mnara wa wewe kuweza kuongea, ila tunaangalia pia tunakuwekea mnara wa aina gani, kwenye teknolojia gani. Tunataka kila mtu kuna KPI moja ama kuna focus moja, agenda moja ya serikali ya broadband coverage. Nadhani serikali inataka kufikia 85% kwa mwaka 2025, kuwe kuna ni broadband coverage ya 85% nchi nzima, tuseme iwe covered na broadband. Broadband inamaanisha ni data network, so to speak, in a very layman language. Wasije watu wa technical hapa wa teknolojia wakaniambia wakanikamata.
Akakukamata.
So ni in that easier for easier of understanding. So ukiangalia sasa hivi tuko wapi? Maybe tuko hatujafika 85, lakini tunaelekea kwenye kufika hiyo 85%, na vitu vingi vinatakiwa viwepo hapo katika kuwekezwa katika kufikia hiyo broadband coverage of 85% by 2025.
We're almost there.
Tuko pamoja sambamba na serikali katika kuensure tunafikia kila Mtanzania na kusupport hiyo agenda ya broadband coverage of 85%. Na kwa hili linahitaji kuwekeza, linahitaji hela. Tunazungumzia network hapa, unazungumzia kujenga minara, unazungumzia kuweka mkongo, kuweka fiber kwa ujumla, vyote hivi, but pia inaangalia matumizi. Kwa tukifika kwenye hiyo broadband coverage ya 85%, tunataka Watanzania wengi pia wao wanatumia sasa basi hiyo network ambayo imewekwa au hiyo broadband ambayo imewekwa. Wanatumiaje? Ni simu yako ukiwa nyumbani, tunataka wewe ukiwa nyumbani uwe una connectivity, sio simu yako unaiwasha hotspot. A a. Ukiondoka nyumbani unaondoka na simu yako mobile, ila unaacha the house is powered.
Yeah. Yes.
Hicho ndicho tunataka kukiendesha, lakini sasa hata kwenye mashule tunafanya sasa hivi tuna support e-education, so to speak. Tuna e-fahamu ambayo tunafanya, which is your digital platform kwa ajili ya elimu in general. Umezungumzia mkulima, tuna digitize the agriculture sector. Tunataka kila mmoja, kila mkulima awe ana details, ziwepo details za wakulima wetu katika nchi nzima.
Yeah.
Hata ikitokea mambo sijui ya ruzuku ya mbolea, sijui ikitokea pembejeo za kilimo, basi serikali pia inajua kwamba nina wakulima kadhaa na hawa ndo majina yao na hizi ndo tuseme vitambulisho vyao, kama ni namba za simu ama ni vitambulisho vyovyote vile vinavyojulikana vya kitaifa, basi vimewekwa pale, lakini powered by Vodacom because we provide that technology enablement or the technology platform.
Yes. By Vodacom. Yes.
Tumeanza by the way hicho, tumefanya sana, tumekuwa recognized kwenye Nane Nane na efforts zetu tunazozifanya.
Yeah. Yes.
Nadhani mlikuwepo pale kwenye, yeah, together we're working on that on the farm clinic.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
So bado tunaendelea kuitake it even further. Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Yeah.
M-Pesa platform ukiangalia inafanya vitu really really changing people's lives. Sasa hivi unaweza ukatumia hela popote ulipo na mtu akapata.
Of course.
You never know inamsaidia kitu gani hiyo hela. Immediately sasa hivi huna haja ya kubeba hela na mabasi zikapelekwa vijijini kule kuwasaidia wazazi wetu na huduma za kihospitali mara moja.
Unatuma tu cha anatoa.
Kwa hiyo that is the whole meaning of changing lives through technology.
Eh. Yes.
Yeah.
Unamgusa kila mtu kupitia teknolojia.
Kabisa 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 kabisa.
Amazing, amazing. Umeelezea historia yako kwa urefu kuanzia ulipoanzia mpaka hapa ulipo Hilda wa leo, lakini mimi kabla sijakuaga nina swali moja tu ambalo natamani kulifahamu kutoka kwako.
Yeah.
I know you've been umepitia hizo ups and down and whatever. Ukiambiwa sasa hivi Hilda, kwenye maisha yako urudi yani just miaka kadhaa nyuma, if you had to change anything in your life, kuna ambacho ungebadilisha ama you just leave everything the way it is?
I would definitely not change anything in my life.
Nothing.
Absolutely nothing.
Okay.
Kwa sababu what I believe is ulichokipitia ambacho ni changamoto kimekujenga wewe mwenyewe.
Yes.
What I've gone through, I can't say kwamba nimepitia magumu. Kwa kweli nimepitia vitu ambavyo vimenifanya nimekuwa ambaye nimekuwa mimi.
Vimekujenga.
So kurudi nyuma nikasema nikabadilishe, kwa kweli I don't think. I think it's just I will look back and then I say I embrace that time I've gone through, that stage of life, I really embrace it.
Okay.
So really I wouldn't change.
That made me who I am now.
Absolutely. Unless uniambie kwamba labda Hilda, kuna hiki na hiki ambacho maybe ningependa uwe hivi.
Okay. Uh-uh. Okay.
Otherwise, no, I wouldn't change anything, to be honest. I just embrace all the events, the past events.
That's good.
They've built the person I am today.
Okay, I wanted for you to useme advice yote, lakini ulishasema kule mwanzoni kwa wanawake kwa ujumla in general, anything unataka ku add before hatujaondoka?
Labda nisisitize tu kwa wanawake, jamani, wanawake tunaweza, na tukiweka vichwa vyetu pamoja na tukaweka ambitions zetu, tunataka nini, nyosha mkono, raise your hand, we can and it can be done.
Yes. Don't be shy.
Don't be shy.
Yeah.
Don't be shy.
Okay, that's good. Thank you very much, Hilda. Hii ilikuwa ni interview nzuri sana.
Thank you so much.
Nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Hopefully na mtazamaji ambaye anatuangalia sasa hivi kupitia Mwananchi Digital atakuwa amejifunza vitu vingi sana from you. Tulikuwa tumfahamu Hilda huyo ambaye umemzungumzia, tumepata nafasi ya kumfahamu kupitia hii interview ambayo tumeifanya leo, and I wish you all the best kwenye hii nafasi ambayo unayo sasa hivi. Go do wonders. Najua you're doing amazing job kwa miezi hii miwili tu ambayo upo, so Mungu akusimamie zaidi na zaidi.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana, Anna. Thank you so much.
Okay, huyu alikuwa ni Hilda ambaye ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Vodacom Tanzania, na amekuwa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na safari yake, lakini pia na vitu ambavyo wanafanya hapa Vodacom. Hopefully umeondoka na kitu kupitia safari ya maisha yake na ushauri wake kwa watoto wa kike na wanawake kwa ujumla. We can do anything we put our mind to it. Just fanya kazi, lakini pia weka malengo na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Anna Potnes. Nakushukuru sana kwa muda wako, kwa kutuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Until next time, bye now.